Karibu tena siku nyingine, na somo la leo linasema Musa awezeshwa kuwa mbele ya Farao. Fimbo ya Musa ikawa fimbo ya Mungu. Una nini mkononi mwako leo tunaposalimisha vyote tulivyo navyo kwa Bwana? Atafanya kazi ndani yetu, na kama mawakala wake kwa njia za miujiza. Yeye huchagua mawakala wake si kwa sababu wao ni wakamilifu, bali kwa sababu kupitia kuunganishwa kwao na yeye mwenyewe atawakamilisha. Sisi pia ni vyombo mikononi mwa Mungu, na pia wakati mwingine tunasahau kwamba hatuwezi kuwaokoa wanadamu kutoka mikononi mwa Shetani peke yetu. Hatuwezi kubadili tabia zilizokita mizizi, lakini Mungu kupitia Roho wake anaweza kufanya hivyo. Anapotutuma kuhubiri Injili hii ya ufalme wake, anajua upinzani tunaoweza kukutana nao, lakini kama alivyomwahidi Musa, atatutendea makuu, nasi sisi tu vyombo vyake. Je, Mungu alimhitaji Musa kuwakomboa Waebrania kutoka Misri? Hapana. Je, Mungu anatuhitaji sisi kuwaweka watu huru kutoka kwa dhambi? Hapana. Ila Mungu anatuita tufanye kazi yake ambayo kwa sababu anazozijua yeye, na kabla Mungu hajatuambia atumwamini yeye, hutupa ushahidi. Kwa hiyo imani yetu si ya mangamanga tu gizani. Basi Musa na Haruni wakaenda mbele ya Farao na kumwambia kuwa Bwana Mungu amesema, wape ruhusa watu wangu waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Farao akajibu kwa dharau akisema, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake na kuwapa ruhusa Waisraeli ruhusa waende zao? Simjui Bwana wala sitawapa ruhusa. Farao alikuwa ameshamjua Mungu wa Israeli kutokana na historia, ila ujeuri na kiburi kilimponza. Basi akamwambia kuwa wamekutana na Mungu wa Waebrania na inabidi waende safari ya siku 3 jangwani na kumtolea dhabihu Mungu ili asije akawapiga kwa tauni au upanga. Farao akamwambia, kwa nini wanawaachisha watu kazi? Farao akaamuru wanyapara wasiwape tena watu majani ya kutengenezea matofali, bali waende kutafuta majani wao wenyewe na kutengeneza idadi ile ile ya matofali, maana ni wavivu na wanapiga kelele. Eti walisema, tupe ruhusa twende kumtolea Mungu wetu dhabihu. Akafanya wapewe kazi nzito, wataabike ili wasiangalie maneno ya uongo. Watu wakatawanyika wapate kukusanya majani, na manyapara wakawa wanatoa amri za shughuli za kila siku ziendelee kama wakati ambapo majani yalikuwapo. Manyapara wakawapiga na kuwaambia, kwa nini hamukumaliza kazi mliopewa jana na leo? Manyapara, yani wasimamizi, wakamlilia Farao, kwa nini anawafanyia vile kwa kutowapa watumwa majani? Farao akasema ni wavivu tu. Farao akawaambia waendelee na kazi na hawatapewa majani. Manyapara wakaona hali ni mbaya, na wakakutana na Musa na Haruni walalamika, wakasema maisha yao yalikuwa nafuu mpaka yeye na Haruni walipoenda kwa Farao kuambia awaruhusu waende kutoa dhabihu kwa Mungu wao. Tumetia harufu yetu kwa chukizo mbele ya Farao na watumwa wake watuue. Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyomtenda Farao, naye atawapa ruhusa kwenda, na kwa mkono hodari wa Mungu atawafukuza katika nchi yake. Mungu akamwambia Musa, mimi ni Yehova niliyemtoa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, nimelidhibiti agano langu nao na kuwapa nchi ya Kanaani. Akamkumbusha kuwa amesikia kilio chao, akalikumbuka agano lake, naye ni Yehova, naye atawatoa chini ya mzigo wa Misri, nao watakuwa watu wake, naye atakuwa Mungu wao, kwani watakomboa kwa mkono ulionyooshwa na kwa hukumu kubwa. Kuna miungu mingi duniani ambayo siyo ya kweli. Inasemekana nchi kama India ina miungu zaidi ya 600 ikiwa na shida Ya kujua Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na nchi ni yupi. Kumbuka ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ndiye pekee Mungu wa kweli. Mahala pengine mtu amechukua mti na kipande chake amechonga na kukifanya kama Mungu na kukiabudu, na kipande ametengeneza kiti cha kukalia, na kipande anatumia kama kuni kupikia chakula. Mungu wa kweli ni Mungu aliye hai. Soma kuhusu Mungu huyu na umfuate. Ndiye Mungu pekee aliye hai, anayetawala, ndiye mwanzo na mwisho, Alfa na Omega, au mfalme wa wafalme. Bwana akamwambia tena Musa azungumze na Farao ili awape ruhusa watoke katika nchi yake. Naye Musa asema kwa Bwana, wana wa Israeli tu hawajanisikiliza. Je, Farao atanisikiliza niliye na midomo isiyo na tohara? Musa aligundua hekima ya kukaa kimya na kuacha Mungu ampiganie. Mungu anataka kuwa Mungu wetu, si tu Mungu wa baba na mama zetu au wachungaji zetu. Anataka kuwa mkombozi wetu. Je, tutaondoa macho yetu kutoka na mashaka yetu? Je, tutainua vichwa vyetu na kuweka tumaini letu kwa yule ambaye anatamani kutusaidia na ukombozi ambao tayari ametimiza kwa niaba yetu? Tunapoteswa na kupata dhiki, tukumbuke na kudai ahadi za Mungu za ukombozi. Japokuwa ahadi imechelewa kwa muda mrefu, Yesu atatimiza ahadi yake na kuja tena ili kutuchukua mbinguni. Yohana 14:1-3. Kwa maana ni rahisi zaidi kwa mbingu na dunia kutoweka kuliko neno lake lisitimie. Haidhuru shetani atafanya nini ili kulizuia hili, Mungu atawachukua watu wake hadi Kanaani ya mbinguni. Bwana akamwambia Musa kwamba amefanya yeye kuwa kama Mungu wa Farao, na huyo ndugu yake Haruni atakuwa nabii wake, na Musa anene yale Mungu atakayomwagiza, na Haruni atanena na Farao ili awape wana wa Israeli ruhusa watoke nchini kwake. Akasema tena, fanya moyo wa Farao kuwa mgumu, na atafanya ishara nyingi za ajabu katika nchi ya Misri. Ugumu wa moyo wa Farao ulikuja kwa vile Roho wa Mungu alimtoka na akakosa ushauri wa Mungu, na hivyo akaendelea na uasi pasipo kuacha. Musa akaona hajasikia bado, wala hajamjua Mungu bado kwamba ndiye Bwana. Musa akayapiga maji ya mto, nayo yakawa damu. Basi maji yote ya Misri yakawa damu, na samaki wakafa, na mto ukatoa uvundo. Wa Misri wakachukia kunywa maji ya uvundo. Baada ya Haruni kushika fimbo na kunyoosha juu ya maji na mito na vijito vyote vya Misri, maji katika vyombo vyote vyenye maji na vya miti na mawe yakawa damu pia. Waganga wa Misri wakaigiza hili pia, na moyo wa Farao ukawa mgumu, wala hawakusikiliza kama Bwana alivyonena. Farao akaendelea na shughuli zake, akizunguka kwenda kwake bila kutilia maanani. Wamisri walichimba maji na kunywa kando ya mto kwa siku 7 baada ya Bwana kuupiga mto. Baada ya hili pigo, Bwana akamwamuru Musa aende kwa Farao tena. Mungu akitupatia kazi za kufanya mara zote anatoa uwezo wa kuifanya na kuleta majibu kwa matatizo yetu. Hebu hii tupe ujasiri wa kusonga mbele tukiwa waaminifu kwa Mungu. Yeye atatutumia katika utoto hadi uzee wetu. Mungu anapaswa kukaribiwa kwa kicho katika sala. Wengine waufikiri kuwa ni alama ya unyenyekevu kusali kwa Mungu kwa njia ya mazoea au ya kawaida, kama vile wanavyozungumza na wanadamu wenzao. Wanalichafua jina lake kwa kuchanganya pamoja bila ulazima na bila kicho sala zao maneno Mungu Mwenyezi, maneno matakatifu ya kutisha ambayo hayapaswi kamwe kutoka midomoni mwao isipokuwa kwa sauti iliyotiishwa na kwa hisia ya kichwa inayohisi utukufu Na utakatifu wa Mungu. Maswali: Kwa nini wanyampara walilalamika kwa Musa? Kwa nini moyo wa Farao ulikuwa mgumu? Waganga wa Misri waliwezaje kuigiza miujiza? Pigo la kwanza lilikuwa nini? Kuna tofauti gani kati ya Mungu na miungu? Mungu akubariki sana mtoto na kijana wa Yesu. Mpaka wakati mwingine, ni msomaji wako Daniel Mgopa.